Iran inadai inaweza kushambulia miji ya Marekani kutokea baharini. Iran imesema kwamba si Marekani tu, lakini pia Ulaya yote tayari iko karibu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mbunge wa Iran ambaye ameeleza safu zinazojulikana za makombora ya Iran na msingi mdogo wa maji ya buluu unaopendekeza vizuizi vya vitendo vya kushambulia nchi ya Marekani kutoka kilomita 2000 baharini. Iran inadai kwamba sasa ina makombora ya masafa marefu ya zaidi ya kilomita 12,000 ambayo yanaweza kuifikia Marekani, lakini pia na maeneo mbalimbali katika Ulaya. Mbunge huyo wa Iran katika kamisheni ya usalama wa kitaifa na sera za kigeni alisema mnamo Jumapili kwamba Teheran inaweza kulenga miji ya Marekani kutokea maeneo ya pwani na kwamba kila nchi ya Ulaya tayari iko ndani ya safu ya makombora ya Iran, kwa maana wakati wowote ikitokea mataifa hayo yataamua kuanzisha uchokozi, wataweza kufanya mashambulizi kuelekea huko. Matamshi yaliyotolewa wakati Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zikiashiria kuwa ziko tayari kuiwekea tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa nchi hiyo ya Iran. Amir Hayat Moqaddam amekiambia chombo cha habari cha Iran Didban Iran kwamba kikosi cha wanaanga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kimefanya kazi kwa miaka 20 kuwezesha mashambulizi kwa kutumia meli za kivita na meli za Iran, na kuongeza, tunaweza kuhamisha meli zetu hadi ndani ya kilomita 2000 za Marekani na kutoka huko kulenga Washington, New York na miji mingine pia. Anasema hivi sasa nchi zote za Ulaya ziko ndani ya safu yetu, tuna uwezo wa kuzishambulia pia. Maoni hayo yaliongezwa kwenye vyombo vya habari vya lugha ya Kiajemi mnamo Jumapili, huku Iran kimataifa ikifanya muhtasari wa mahojiano ya Hayati Moqaddam na kubainisha wakati huku kukiwa na harakati za Ulaya kuelekea uratibu wa Umoja wa Mataifa wa kupuuza umoja wa kile kinachoitwa E3, kwa maana Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wameonya rasmi kuwa wako tayari kuzuia upesi isipokuwa Iran itarejea kwenye mazungumzo ya nyuklia mwishoni mwa Agasti, ambayo yatarejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa vilivyoondolewa chini ya mkataba wa mwaka 2015. Shirika la habari la Reuters, Financial Times pamoja na AP, lakini pia shirika la habari la nchini Israel la Jerusalem Post yameripoti juu ya hilo. Jerusalem Post imeeleza kwamba moja kati ya taarifa iliyotolewa na mbunge huyo ni kwamba wakati huu wao kama Iran wana uwezo wa hali ya juu wa kimapambano na kwamba mataifa ya kimagharibi yanapaswa kuwa makini, kwani uwezo uliokuwepo wa nchi ya Iran sio ule wa miaka ya mapinduzi, lakini ni uwezo wa hali ya juu wa makombora ya kivita. Iran imeweka safu kubwa ya makombora ya cruise na ballistic. Makombora yake ya masafa marefu ya nchi kavu kama vile Hoveyzeh yanaripotiwa kuwa na umbali wa kilomita zaidi ya 11,300, wakati kombora la baharini la Abu Mahdi limetajwa kuanzia kilomita 1000 na kuendelea, kuanza kutumika na jeshi la wanamaji la Iran na jeshi la wanamaji la IRGC. Masafa hayo hayangefika bara la Marekani kutoka kilomita 2000 kutoka pwani bila msuguano wa ziada au msingi wa mbele. Iran imeonyesha kuwa inaweza kupeleka meli za kivita katika bahari ya Atlantic. Makran na Sahand walifanya hivyo mnamo mwaka 2021, lakini misheni kama hiyo ya maji ya buluu ni nadra na ina changamoto kwa meli ya zamani ya Tehran Sahand yenyewe baadaye ilizama huko Bandar Abbas mnamo mwaka 2024 baada ya kupinduka baharini. Rekodi za hivi majuzi za mapigano na muktadha wa kupanda vikosi vya makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran zimeonyesha kufikiwa na viwango vikubwa. Mnamo Aprili mwaka 2024, Teheran ilirusha mamia ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora moja kwa moja huko Israel kwa mara ya kwanza, ambayo mengi yalileta uharibifu na mengine kunaswa kutokana na ulinzi wa anga uliokuwepo. Kipindi hicho kilisisitiza uwezo wa Iran wa kijeshi mkubwa, huku pia ikifichuliwa changamoto za ulinzi wa anga na hatua za muungano. Vikosi vya Marekani na washirika wake pia vimefuatilia na kukabiliana na shughuli za baharini za Iran nje ya Ghuba mapema mwaka huu, na maafisa wa Marekani walikubali operesheni ya mtandao dhidi ya meli za kukusanya ujasusi wa Iran katika eneo la Bahari Nyekundu, sehemu ya msuguano mkubwa baharini. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.
Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.